Kijana huyu anaitwa Jafet.
Anaitwa Jafeti.
Sijui kama mnamkumbuka kanisa.
Namkumbuka Jafeti. Aha.
Kijana huyu alikuja akiwa na vidonda miguuni.
Nakumbuka alikuwa na vidonda miguuni. Kanisa mnakumbuka? Na wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii nadhani wanakumbuka. Aha.
Anasema tangu alipofika mahali hapa babu kamwombea.
Ndio.
Anasema maana vidonda vilikuwa vinaongezeka siku hadi siku
Vidonda vilikuwa vinaongezeka siku hadi siku kwenye miguu na vilikuwa vinatoa maji.
na vilikuwa vinatoa maji. Lakini baada ya kumwombea baba, anasema maji sasa hivi hayatoki kabisa, yanatoka kwa mbali sana kiasi kwamba yeye mwenyewe haelewi imekuwa kuwaje.
Aha.
Lakini pia vidonda haviongezeki sasa, vinaanza kupungua na vinaanza kukauka. Anamtukuza Mungu wa madhabahu hii sana.
Yesu makofi. Hebu inua viju, inua. Sogea hapa. Hebu angalia vidonda vinaanza kukauka, vimekuwa vyeusi. Vimeanza kuwa vyeusi. Ha? Jesagumo unasemaje hapo? Ha? Unasemaje mwanangu hapo eh? Huyu Mungu ajabu.
Nilikuwa nasema miracle, muujiza.
Ha?
Muujiza.
Muujiza. Huyu Mungu ajabu sana huyu. Ha?
Amekuta paka anaumwa, paka wake. Ana paka mweusi kule nyumbani kwake, ana muda mrefu. Aliporudi siku ile baada ya kumuombea baba hapa, aliporudi kule akamkuta paka yuko zofri hali, yani vibaya mno, paka wake. Tena fikiri akuelezee sasa, huyu hapa aongee. Ongea.
Hebu mpe mic. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ambayo nilipata taarifa kwa nabii Yeremia, nilifunga safari kutoka Bagamoyo kuja huku.
Ndio.
Nafika Mbezi, gari yetu ilipata ajali.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukawa tunawasiliana na mtumishi wa Mungu mpaka nikafika mahali hapa. Kiukweli nilikuwa siwezi kulala. Sasa kuanzia muda wa saa 5 usiku mpaka saa 9 siwezi kulala wala kukaa, natembea kwenye nyumba yangu nazunguka.
Kuanzia saa 5 usiku.
Saa 5 usiku mpaka saa 9 siwezi kulala, miguu inauma, inatiririsha maji mengi.
Aha.
Madaktari wamepima sukari, wakapima magonjwa yanayohusiana na vidonda, hakuna. Sasa nilipofika mahali hapa, nilisoma hili neno hapa, nikalisoma kwenda chini, nikalikuta liko sawa, nikalisoma kwenda hivi, bado linaleta maana nzuri.
Ndio. Ndio.
Mtumishi wakati anapita hapo akaniona kwenye ufalme wa Roho, akanambia nimeona umevaa barakashia na kanzu.
Amen. Ndio.
Nikasahau habari ya vidonda kwa sababu baada ya kusoma tu neno nikawa maumivu yamekata.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha kushangaza, mtumishi akanifuata akanambia, ulikuja na shida nyingine, mbona ukueleza? Nikamwambia nimesahau kwa sababu maumivu yamekata.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya maombi akaniombea hapa mbele, nimerudi nyumbani sina maumivu.
Amen.
Nikamwona paka wangu nilikuwa namfuga anaumwa sana, yupo hoi, anakaribia kufa, hali chochote. Usiku nilipolala nikaota ndoto, nina stationary mtumishi.
Sawa.
Sasa nimeota nimeibiwa kila kitu, mpaka zile mbao za kupanga vitu zimepanguliwa, zimewekwa chini.
Aha.
Nikapewa taarifa kwamba mzigo wangu umeonekanika sehemu, unarudishwa dukani.
Aha. Aha.
Nikajaribu kuomba msaada kwa polisi, polisi hanisikilizi.
Aha. Aha.
Nikajaribu kuangalia pikipiki yangu ili niwahi dukani nikaangalia mzigo wangu, pikipiki pia haipo, lakini taarifa kwamba vitu vyangu vimerejeshwa.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na mtaji wa kutosha, nimejenga nyumba 3.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipotoa shuhuda ndugu yangu anasema kwamba yeye hakuwahi kushika milioni 1, lakini kuna watu ambao wanashika zaidi ya milioni 1, hela zao haziwasaidii.
Ndio. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa zao hazisaidii kitu.
Kwa hiyo thamani ya maisha ya mwanadamu ni uzima peke yake.
Amina.
Haleluya. Sasa hivi hapa nilipo kweli nimenyang'anywa kila kitu. Stationari yangu imepungua kiasi kikubwa kwa ajili ya kuhangaikia matibabu. Madaktari wamepima lakini hawaoni chochote. Nimechomwa sindano zaidi ya 80.
Maskini.
Sindano moja shilingi 15,000, lakini hakuna maendeleo.
Maskini.
Lakini Mungu wa mbinguni amemtumia nabii. Amina.
Amen.
Kidonda sasa hivi nalala mpaka nasahau kwamba nina vidonda.
Ndio. Amina.
Nasahau kabisa, nalala. Na ndugu yangu, mdogo wangu kabisa wa damu, tulikuja na mume wake, ukamwambia alikuwa na roho za ajali.
Ndio.
Sasa ananiuliza leo mbona hulalamiki? Maana mimi nakaa Bagamoyo, yeye anakaa Buza.
Sawa.
Mbona hulalamiki miguu? Naambia mimi niko sawa.
Ndio.
Je, nikupe stuli uning'inize kwa juu? Nipo sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu aliyoko mahali hapa ni Mungu anayeweza.
Amen.
Amina. Pia nabii, kama nitapata fursa, nimeleta mahitaji mengine.
Ndio. Sawa sawa.
Baba yangu ni mchungaji, yuko pale Bagamoyo, lakini amekosa nguvu za kumtumikia Mungu kulingana na mambo mengi amemwandama.
Ndio.
Ana kesi nyingi zimemwandama, kesi ambazo zinahusiana na mambo ya kanisa.
Maskini.
Yaani mpaka ule utumishi ule unazidi taa inazidi kufifia.
Maskini.
Kwa hiyo nahitaji maombi. Nimeona kama Mungu aliweza kunisaidia, basi hata baba yangu ambaye ni mchungaji, naonaga betri la gari likiwa limekosa nguvu linabustiwa na beti jingine.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Pia ombi la pili, nina mdogo wangu yupo jeshini, anamaliza mwaka wa pili, kila akijaribu kuomba kazi anapita ngazi zote mpaka mkoani, majina anaporudi la kwake halirudi.
Ndio.
Pia mtumishi, naomba ulipokee.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Huyu paka iko